Mwenyekiti wa kamati ya usomaji na uhifadhi wa Qur'an kutoka wilayani Kondoa, Abdalla Hatha, amekiri Waislamu kupiga hatua, huku Mikdad Mohsin akionekana kufurahishwa na ziara hiyo.
Kwa hiyo tumefarijika sana kupata ziara hii fupi ya kupita hapa na pale ili kukamilisha yale mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema siru fil ardhi, tembeeni ili muone mambo mbalimbali. Kwa hiyo tumejifunza, kuna mambo tumejifunza, kuna changamoto. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Upande wake Twa Saidi kutoka Dar es Salaam amekiri kuanzishwa madrasa wilayani humo, huku akisema uwepo wa madrasa hizo ndizo zitakazoimarisha misikiti, huku Isma Mahmud kutoka Kibaigwa akisema wilaya ya Kiteto ina fursa ya maeneo ya kujengwa misikiti na madrasa.
Tumefanya ziara ya kutosha, tumeona kumbe ni mji mwingi mkubwa mpana na una misikiti mingi, tena cha kufurahisha ina maeneo mazuri, si haba kama misikiti mingi ilivyo na vijieneo vidogo vidogo kidogo. Misikiti ambayo tumetembelea ina maeneo mapana kidogo.
Hii tumeona kuna misikiti mashallah, Waislamu wapo alhamdulillah, wana mwamko kwenye mwitikio wa dini alhamdulillah, wapo kwenye mashindano kama tulivyoona alhamdulillah, wameshiriki kwa wingi, wana mwamko alhamdulillah. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie inshallah na wafungulie inshallah mambo yao ya duniani na akhira na Waislamu wote kwa ujumla inshallah.
Ziara hii ni nzuri, kwanza imewafahamisha wageni wetu mazingira, lakini pia vile vile wamekutana na waumini mbalimbali na kwa kweli wamefarijika.
Nimeiona ziara ni nzuri, ni yenye manufaa, watu wamefurahika, wageni wamefurahika na misikiti, kila kitu wameona, wameridhika na vile ambavyo tumehudumia, huduma zimekuwa nzuri. Kwa hiyo watapeleka sifa nzuri kwao.
Kukamilika kwa ziara ya viongozi hao kunatoa fursa ya kuanza ziara zingine za kukutana na waimamu na walimu wa madrasa ili kuwapa mbinu mbalimbali za uendeshaji wa misikiti na madrasa hizo. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Ahmad, MAHAASIN TV.